Wewe mwaminifu, ukiahidi utatenda, utatimiza kwa wakati.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika ibada hii ya Morning Glory. Na katika Morning Glory ya leo tutakuwa na mwalimu anayeitwa Aaron Ulaya ambaye atafundisha somo kuhusiana na kuombea baraka kutokea jinsi ambavyo Mungu alitubariki tangu tukiwa matumboni mwa mama zetu. Na nikukaribishe sana uendelee kuombea kipindi hiki, lakini pia usiache kumwalika na mtu mwingine. Basi pamoja na hayo yote, Mungu azidi kuwa pamoja nasi tunapokuwa tunaanza safari hii ya kujifunza katika wiki hii. Na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu wetu mwenye nguvu, twakuamini, wewe mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja pale ambapo Mungu amekupa nafasi ya kusikia sauti hii na kutazama video hii katika madhabahu ya kimtandao, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha katika mwendelezo tena siku ya pili leo katika fundisho ambalo Mungu alinipa neema kwenye madhabahu hii ya Kiswahili Columbus, ili kwamba tuweze kulisema neno la uzima katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, yani Morning Glory. Tulikuwa tumeanza vizuri somo letu siku ya jana kwa habari ya kuombea baraka zako tangu tumboni. Nikasema mambo mazuri sana kwamba tangu kwenye tumbo la mama ulipewa baraka zako. Mungu hajakubariki ulipokwenda shule, Mungu hajakubariki ulipooa au kuolewa. Hapana. Tangu ukiwa kwenye tumbo la mama ulikuwa na package yako tayari. Mungu alishakupa baraka zako tangu ukiwa kwenye tumbo la mama. Nikakupa mifano siku ya jana, lakini pia leo Mungu ametupa nafasi tuweze kuendelea tena. Sababu hiyo naomba nimshukuru Bwana kwa ajili ya neno la uzima katika siku ya pili leo Jumanne, tunapokuwa na mwendelezo wetu wa fundisho letu la baraka za Mungu tangu tumboni. Pale ulipo, naomba nimuombe Bwana kwa ajili ya kuanza kipindi, kuanza neno la uzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa rehema zako na fadhili zako ambazo hakika tumeuona mkono wako Baba kwa kutuamsha salama na kutuweka tukiwa wenye afya njema. Baba, ninasema asante kwa fadhili zako katikati yetu. Karibu tena kwenye madhabahu yako Bwana katika masifu haya ya asubuhi. Gusa watu wako kwa neno lako, saidia watu wako kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, niko hapa kama chombo chako ili nikutumikie kusema habari zako. Wafundishe Bwana lile ambalo umeweka ndani yangu, ukanipa zamu katika saa hii na wiki hii, ili Baba uongee na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba Bwana kukushukuru sana. Amen, amen. Ndugu zangu, niwakaribishe tena kama nilivyosema awali kwenye mwendelezo wa fundisho letu kwa habari ya kuombea baraka zako tangu tumboni. Kumbuka nikasema kwamba Mungu alipokuleta kwenye uso wa nchi alikupa baraka zinazokuangukia wewe. Alikupa all potentials zitakazokusaidia katika kufanikiwa maisha ya hapa duniani. Lakini unapozaliwa, ulimwengu unapokupokea, moja kwa moja ulimwengu unapambana kukubadilisha usiwe yule ambaye Mungu amekukusudia uwe. Unaweza kutana na upinzani, unaweza kukutana na vita kadha wa kadha, vita inayolenga kukufanya usiwe vile ulivyotakiwa kuwa, wala usizipate baraka ambazo Bwana amekuassign tangu ukiwa kwenye tumbo la mama.
Watu wa Mungu, ni vizuri sana kujua mambo haya kwa msingi sana. Ndio maana kwa mfano utakuja kuona kwenye kitabu kitakatifu Biblia sura, kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25, habari za Rebeka anapokwenda kuuliza kwa Bwana. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 23, Biblia inasema wazi. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 25 na ule mstari wake wa 23. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mkubwa atamtumikia mdogo. Habari za Yakobo na Esau walipokuwa mapacha kwenye tumbo la mama Rebeka. Walipokuwa mapacha, Mungu akamwambia Rebeka, baada ya Rebeka kwenda kuuliza kwa Bwana, kumwambia Bwana, tumbo linauma wala sijelewi na mambo yananisumbua sana. Je, kama mateso haya yako hivi, kuishi kwa nifaa nini? Ndipo Bwana akamwambia Rebeka, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni. Unaona hiyo point kwamba kabila mbili watafarakana tangu tumboni. Kumbe kuna uwezekano ndugu wakafarakana tangu tumboni. Kumbe kuna uwezekano wewe ukafarakanishwa na hatima yako tangu tumboni. Inawezekana ukafarakanishwa na kazi yako, ukafarakanishwa na purpose yako ya maisha tangu tumboni. Kwa hiyo watu hawa ni ndugu, lakini wamefarakana tangu tumboni. Utaona wazo alipozaliwa hawa wawili, alipozaliwa Yakobo na Esau, bado walikuwa wana hitilafu, wamefarakana tangu tumboni. Lakini pointi yangu nayotaka kuona ni kwamba Mungu anamwambia Rebeka, mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo Mungu anaachilia baraka kwa mdogo. Mungu anaachilia baraka kwa Yakobo. Kwa hiyo Yakobo anabarikiwa tangu akiwa tumboni. Yakobo anapokea baraka tangu akiwa tumboni. Na ndiyo maana alipozaliwa Esau, akazaliwa na Yakobo, na baadaye watoto hawa wawili wakawa hawana maelewano mazuri. Baadaye mzee Isaka alipoachilia mbaraka, mbaraka ukamwangukia Yakobo, na Esau alipokuja kugundua, Esau alikasirika sana, akalenga kumwangamiza Yakobo. Ndipo Yakobo alipokimbia kwenda kwa Laban. Lakini kwa sababu Mungu ameshaachilia baraka tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake, Yakobo kila alipoenda alifanikiwa. Na ndiyo maana hata alipofika kwa Labani, ikafika wakati Labani akamwambia, sema mshahara unaotaka nikulipe. Kwa sababu Yakobo alikuwa amekaa kwa Labani, amechunga ng'ombe za Labani, amechunga punda za Labani, amechunga kondoo za Labani, amechunga mbuzi za Labani, lakini anachunga mbuzi akiwa na baraka za Bwana tangu tumboni. Ikafika wakati Yakobo sasa anataka kuondoka, akamwambia mzee Laban, tafadhali sana nipe sehemu inayoniangukia vitu vyangu ili niweze kuondoka. Lakini Labani alijua, akajua kwamba mtu huyu nimepata mafanikio mengi kwa ajili yake, siwezi kuruhusu aondoke. Ndipo Labani akamwambia Yakobo, tafadhali sana, ikiwa nimepata kibali machoni pako usiondoke, sema mshahara wowote nami nitakupa. Mtu wa Mungu mtakatifu wa Bwana, kwenye madhabahu hii ya Columbus, nataka upate password hii. Unapobarikiwa na Bwana tangu tumboni, uwe na uhakika kwamba baraka za Bwana hazitakuacha. Utapita kwenye misukosuko, utapita kwenye kuchukiwa, utapita kwenye madeni, utapita kwenye magonjwa, utapita kwenye dhiki, lakini kama Bwana amekufanya kuwa wa namna fulani, hata iweje hautaaibika, hata iweje hautaaibika. Utakuwa vile vile kama Mungu alivyokukusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikusomee Biblia Takatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 30. Mwanzo sura ya 30. Nataka nikusomee habari hii kwa habari ya Yakobo akiwa na Laban. Lakini kumbuka kwamba Mungu ameshaachilia baraka kwa Yakobo tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake Rebeka.
Mungu amesema kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Maana yake baraka zote za Bwana zimekwenda kwa mdogo ambaye ni Yakobo. Ukicheki kitabu cha Mwanzo sura ya 30, Mwanzo sura ya 30 na ule mstari wa 26 nisome mpaka 28. Biblia inasema, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Mstari wa 27, Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana amenibariki kwa ajili yako. Mstari wa 28, akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Wapendwa katika Bwana, kuna mambo nataka uyafahamu kwa undani sana. Mungu anapokubariki tangu ukiwa kwenye tumbo la mama, uwe na uhakika baraka hizo zitakwenda na wewe utakapozaliwa. Lakini unapozaliwa tu katika maisha mazuri, baraka za Bwana zitakaa. Kwa hiyo unaona Yakobo huyu anamwambia Laban, nipe mali zangu na wake zangu niondoke. Laban anagundua ya kwamba nimefanikiwa mimi kwa ajili ya mtu huyu, siwezi kumwacha akaondoka. Watu wa Mungu, naomba niwaambie jambo hili ambalo ni la kiroho kabisa kabisa. Ulimwengu wa leo tunazo baraka zetu tayari. Tangu tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu, Bwana alishatuvisha baraka zetu. Kuna mwingine Mungu amekupa baraka ya kuwa mfanyakazi bora. Kuna mwingine ni mkulima mwaminifu. Kuna mwingine ni mfanyabiashara. Kuna mwingine ni mfanyakazi. Kuna mwingine ni msomi kwa lengo la kushauri wakuu wa dunia. Kuna mwingine Bwana amekusimamisha kwa kusudi lake ili kanisa lake liweze kusonga mbele. Mungu amekupa neema, amekupa mafuta ya utumishi. Mafuta hayo umeyapata tangu ukiwa tumboni. Naweza nikatoa mfano kwa mfano. Unaona kama mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu, mchungaji Mwaipopo hapo, uchungaji ya kuupata tu kwa sababu amekwenda kwenye college ya theology, si kweli. Uchungaji hajaupata kwa sababu amekwenda kwenye chuo cha kichungaji. No. Ameupata uchungaji tangu akiwa kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo tangu akiwa tumboni, mtu wa Mungu, tayari Mungu alishamuita akamtenga waziwazi. Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 Biblia inasema, maana tajua katika yote Bwana hufanya kazi na wale wampendao. Lakini utasoma mistari inayoendelea pale chini. Hebu nikuonyeshe kidogo mistari inayoendelea pale chini. Warumi sura ya 8. Kumbuka somo langu ni baraka za Mungu kwako tangu tumboni. Warumi sura ya 8 na mstari wa 28, Biblia inasema wazi. Nasoma kwa jina la Yesu. Nitausoma mpaka ule mstari wa 30. Warumi sura ya 8 mstari wa 28, Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Cheki mstari wa 26. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Ndugu zangu watakatifu wa Bwana, kanisa la Mungu, naomba unisikilize vizuri sana. Unapozaliwa kwenye tumbo la mama yako, unapotungwa tu mimba na Mungu anaweka wewe ndani ya tumbo la mama, tayari Bwana anapokushusha kutokea mbinguni, akushushi mtupu, anakushusha ukiwa na package ya kufanikiwa, anakushusha ukiwa na package ya maendeleo. Kwa hiyo Mungu anapokuweka kwenye tumbo la mama anakupa mambo yote. Tatizo linakuja pale unapozaliwa. Unazaliwa kwenye ukoo ambao umeshika mila na desturi za kishetani. Unazaliwa kwenye familia ambayo imejaa waganga wa kienyeji na washirikina.
Sababu hiyo baraka zako zinaanza kupigwa vita, unaanza kutafutwa ili usiwe unavyotakiwa kuwa. Lakini jambo moja niwaambie watu wa Mungu, ili mradi umempa Bwana maisha yako, ili mradi umejidhabihu mbele za Bwana, hautokufa mpaka baraka zako ulizopewa tangu kwenye tumbo la mama yako uziishi tena katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Bwana aliponipa nafasi ya kusema kwenye madhabahu hii kwa ibada ya Morning Glory, vile vile natamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila uliyesikia sauti hii kwa damu ya Yesu, wewe hautokufa, wewe hautoangamia mpaka baraka zako zile za tangu tumboni, mpaka baraka zako zile za tangu mimbani uziishi tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wa Mungu, sio mapenzi ya Mungu watu wateseke, si kweli. Mungu amebariki watu wote sawa, kila mmoja na package yake. Lakini watu wanasuffocate leo sio kwa sababu Bwana hajawabariki, no. Watu wanasuffocate leo kwa sababu ya vipingamizi vya baraka za watu tangu tumboni. Adui wa baraka za watu yupo. Siku ya kesho, siku ya Jumatano, Mungu atatupa neema, tutaanza kuwachambua maadui wa baraka zetu tangu tumboni. Yaani utashangaa. Mungu akupe neema ya kutulia na kufuatilia kesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Ohio. Haleluya popote duniani unayefuatilia mafundisho haya ya masifu ya asubuhi. Kwa hiyo watu wa Bwana, ndani yangu najisikia niombe kwa ajili yako. Nataka niombe sasa kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekubariki tangu tumboni. Tumeona Yakobo amepokea baraka tangu tumboni, na ni kweli baraka ya Yakobo ikafanya kazi kwa wengine. Kuna mwingine inawezekana umeajiriwa, kampuni inaingiza pesa kwa sababu yako wewe. Kuna mwingine uko hapa, watu waliokuzunguka wamefanikiwa kwa sababu yako wewe, kwa sababu una baraka za Bwana tangu tumboni. Nataka niombe pamoja na wewe pale ulipo. Hebu naomba kila mmoja weka mkono wako kifuani pale ulipo. Unayefuatilia ibada hii kwa njia ya live, unayefuatilia ibada hii utakapokuwa offline, weka mkono wako kifuani niombe kwa ajili yako, ili kwamba baraka za Mungu zidhihirike kwako katika jina la Yesu. Lakini kumbuka, kesho Jumatano tutaanza kuangalia maadui wa baraka zetu tangu tumboni. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Sababu hiyo naomba niombe kwa ajili yako na baraka za Mungu kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa rehema zako na fadhili zako. Wewe ni Mungu katikati yetu. Baba, nakuja mbele zako kwa ajili ya mtoto wako huyu wa kike na wa kiume aliyetenga muda wake na kufuatilia ibada hii ya Morning Glory. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru kuanzia sasa kila pepo mchafu, kila mamlaka za giza zinazoinuka ili kumshambulia, kila shetani aliyewekwa katika zamu ili kumshambulia huyu, kila roho chafu iliyokaa katika zamu ili kushambulia baraka zake, mapepo wa familia, roho za familia, roho za ukoo zinazomshambulia huyu ili kumzuia baraka za Bwana, ili kumfanya awe vile vile alivyo leo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa vile sikiapo neno hili, pepo mchafu yoyote, naondoa mamlaka yako juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mtu huyu anayefuatilia ibada hii, aliyeweka mkono kwenye kifua chake, ninamtenga kwa moto wa Mungu, namtenga na roho za familia yake, namtenga na mapepo kucheleweshwa, namtenga na roho chafu zote, mapepo wa hasara, namtenga na nyie katika jina la Yesu. Aende kwenye kusudi lake, aende kwenye baraka zake, baraka zake zifunuke, aziishi baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Roho za familia na watamkia kuanzia leo, hamna nafasi kwenye ukoo wake, hamna nafasi kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyepokea upinzani kutokea kuzimu, na uvunja vunja huo upinzani na urudisha kuzimu katika jina la Yesu. Ishi maisha yako, ishi baraka za Bwana kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Mungu abariki sana kwa ajili ya siku ya leo kwenye masifu haya ya asubuhi. Tuonane tena kesho wakati na muda kama huu asubuhi utakapopokea neno la uzima. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mwalimu wa neno la uzima, Mwalimu Aaron Ulaya, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu aitwaye Kristo. Niwatakieni wakati mwema na majukumu mema ya kikazi. Mungu akuonekanie kwenye kazi yako, Mungu akuonekanie kwenye biashara zako, Mungu akuonekanie kwenye utumishi wako na huduma yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi, ikae nasi sote, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.